Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Huenda ikachukua muda sana kuacha kumzungumzia rapper Tekashi kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya kwa siku za hivi karibuni. Cardi B aliwahi kukiri kuwa kipindi ni stripper alikuwa akiwapa madawa ya kulevya wanaume ambao walikuwa akitaka kufanya naye mapenzi, kisha akawa anaibia kila kitu. Ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo alifunguka kupitia Instagram Live. Tekashi 69 na Cardi B hawana ushikaji wowote, na hiyo ilikuwa ni baada ya Tekashi kudai kuwa Cardi B alikuwa ni miongoni mwa members wake kupitia kundi la Bloods Gangsters. Sasa The Rainbow Rapper huenda kuna kitu akawa anakitafuta kwa sasa, na hii ni baada ya kuandika hivi kwenye Insta story yake: hivi kama nikimchukua mwanamke na kumpeleka kwenye hoteli kisha nikamwekea madawa ya kulevya na kumnyang'anya kila kilicho chake, nitachukiwa. Ika ni reference kwenda kwa Cardi B ambaye alikiri kufanya hivyo way back, hivyo kuonesha kuwa ni kama anamchokoza mwanadada huyo. Kwenye upande mwingine wa Tekashi utakumbuka kuhusu kutaka kupigana na rapper Meek Mill, na wakati huo akizozana alikuwa akimrekodi Meek Mill. Sasa alipoiachia kazi yake itwayo Zaza, humo ndani alikiweka kile kipande cha video cha Meek Mill ambacho alikirekodi kwa simu wakati akitaka kuzichapa, kisha akasindikiza na lines ambazo zilikuwa zikimlenga rapper Meek Mill. Sasa taarifa zimeweza kutoka kuwa kumbe rapper Meek Mill ameweza kuchukizwa sana kuwekwa kwenye video ya Zaza toka kwa Tekashi, na kwa timu ya wanasheria wake tayari wameweza kutuma barua kwenda kwenye lebo inayomsimamia Tekashi CMG Create Music Group kusitisha na kutoa video ya wimbo wa Zaza YouTube na kuiendea kwenye other streaming service. Kisha wakasema kuwa ikiwa hawatofanya hivyo basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na kwa baadhi ya mapato yatakayopatikana kwenye wimbo wa Zaza yataenda kwa Meek Mill kutokana na kumchafua kwa kumjumuisha kwenye video. Sasa rapper Tekashi hana dogo ameweza kushare info za barua hiyo kisha na kuandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: unawezaje kuanzisha kitu ambacho huwezi kukimaliza? Anataka kutolewa kwenye wimbo wa Zaza baada ya kuona anachekwa. Huyo ni Tekashi 69.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Lose Yourself single toka kwenye 8 Mile soundtrack ya mwaka 2002 ilifikisha streams bilioni 1 mwaka 2020, ilikuwa ni mwezi Oktoba. And now kupitia mitandao ya kijamii Eminem ameweza kushare feelings za mafanikio ya wimbo huo ambao unashikilia rekodi ya kuwa na stream bilioni 1 kwa miaka 2000. Lose Yourself single toka kwenye 8 Mile soundtrack ya mwaka 2002 ilifikisha streams bilioni 1 mwaka 2020 mwezi Oktoba. And now kupitia mitandao ya kijamii Eminem ameweza kushare feelings za mafanikio ya wimbo huo ambao unashikilia rekodi ya kuwa na streams bilioni 1 kwa miaka 2000. Aliandika hivi kupitia Twitter: You can do anything you set your mind to. Man, Lose Yourself is over 1 billion on Spotify. Hii inakuwa si kazi ya kwanza kwa rapper Eminem kuwa na streams bilioni 1, ambayo kufikisha streams hizo kwenye kazi Total Collapse kutoka kwenye album ya Eminem Show ya mwaka 2002, na kuwa kuna kazi zingine mbili ambazo zinaelekea kufikisha streams bilioni 1. Single kama ya Without Me ina streams milioni 757 na Love the Way You Lie ina streams milioni 751 on Spotify. Hawa ni wasanii wa Marekani ambao wanazitengeneza pesa kupitia muziki ambao waliofanya tangu kitambo.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Licha kwa Kobe Bryant aliyekuwa mchezaji wa mpira kikapu na Nipsey Hussle aliyekuwa rapper kutotoka duniani, ila mema yao bado yanakumbuka sana kutokana na mchango wao mkubwa alioweza kuonyesha kwenye jamii enzi za uhai wao. Nipsey Hussle alifariki kwa kupigwa na risasi Machi 31 mwaka 2019, na Kobe Bryant aliweza kufariki kwa ajali ya helikopta, ilikuwa ni mwezi Januari tarehe 26 mwaka 2020. Sasa rapper toka kundi la Migos Offset ameweza kushare picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kasimama na kutizama picha ambayo Nipsey Hussle na Kobe wameweza kuchorwa kwenye ukuta wa nyumba na kuandika hivi: motivate the youth in a positive way, akireflect mema ambayo yanaishi toka kwa legends hao toka Los Angeles. Kipindi cha hapo nyuma pia King LeBron James, mchezaji wa mpira wa kikapu toka Lakers, aliwahi pia kushare picha hii na kushow respect kwa Kobe Bryant pamoja na Nipsey Hussle kwa kuandika hivi: With me every single day when walking, my hours continue to live on. Legends never die. Hizi ni respects ambazo wana show mastaa mbalimbali kutokea nchini Marekani.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Unajua kwa sasa virtual concert zimekuwa zikifanywa na wasanii kwenye nchi mbalimbali kutokana na virusi vya corona. And kutokea nchini Nigeria, msanii Davido alifanya virtual concert itwayo NPR Tiny Desk Concert, ambapo show hii huandaliwa na NPR Tiny Desk na msanii utakiwa kufanya live band performance na kushare baadhi ya stories. Na kwenye hili Davido kwenye show hii alionyesha tuzo zake mbili kubwa, tuzo ya BET na tuzo ya MTV, na kwenye baadhi ya maelezo aliweza kusema kuwa yeye kwenye dunia hii mtu ambaye anamuinspire sana ni baba yake. Davido kupitia concert hii ameweza kuungana na Burna Boy na Tiwa Savage ambao walifanya show before, na wiki kadhaa Wizkid alitakiwa kufanya performance lakini ikashindikana kutokana na maambukizi ya virusi vya corona.
Zig Zig Zigzee. Oh my Yahweh.
Siku kadhaa kabla ya kutoka kwa taarifa za kuhusiana na masuala ya talaka kati ya Kim Kardashian na Kanye West, nilikupa info kuhusiana na Kanye West kuonekana akiwa kavalia pete ya ndoa huko Los Angeles, ambapo alikuwa kwenye masuala yake ya kibiashara na Puma, na baada ya siku kadhaa ikatoka taarifa kuhusiana na Kim kudai talaka. Sasa wiki hii mambo yanazidi kuchukua nafasi, na hii ni baada ya rapper Kanye West kuonekana huko Los Angeles mida ya mchana alipotembelea academy yake Yeezy Academy, huku akiwa na mwanaye wa mwisho Sam na kuzungukwa na mabodyguard, ambapo alionekana bila ya kuvalia pete yake ya ndoa kama ilivyokuwa mwanzo. Na hii ni tayari imeweza kuashiria kuwa kwa sasa wawili hawa wamefikia ukomo kwenye mahusiano yao. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.